Unaposema sio ya wananchi ni ya halmashauri, unatudanganya. Sasa maana yake unanifanya mheshimiwa mkurugenzi, ukiniambia tofali 2100 niseme ni kweli au amenidanganya kama anavyonidanganya hii ingine. Umenielewa brother?
Naomba nipokee mheshimiwa.
Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi ndio nachoweza kusema. Kwa hiyo wananchi wamechangia milioni 44, serikali imeleta milioni 700, si ndio?
Sasa mheshimiwa.
Lakini bado kituo hakijafanya nini? Kule wananchi wanachangia milioni 40, kwa sababu ukiangalia michango ya wananchi kwa maana ya Longido, ukijumlisha tu michango ya wananchi kwenye sehemu ya afya, ukiweka tu michango ya wananchi milioni 44 jumlisha 40 si 84, ukijumlisha 20 104. Lakini kwenye ripoti zenu zote zinazoenda mkoani, zinazoenda wapi, mnasema kikwazo wananchi hawafanyi nini? Rais asipate shida. Yaani kuna maswali ambayo rais ameshayajibu. Sijui kama unanielewa eh? Alafu sisi tunamwagia maji jibu. Mwisho wa siku inaonekana kama jabu alijaji. Yaani akija rais Nemanga, si ndio eh? Tunategemea aulizwe tena kituo cha afya. Wakati ameleta milioni 700, wananchi wake wametoa milioni 44, lakini wanatuhumiwa hawajachangia. Sio fair. Hapa mmesoma ripoti yenu, sawa eh? Mnasema kwamba tumekwama, tunashindwa kumaliza kwa sababu hata hakuna michango ya wananchi. Hamtaji kwamba wananchi wamechangia milioni 40. Lakini ukisoma experience za sehemu nyingine, ukitafuta milioni 40 mnataja kwamba halmashauri inatuingizia, sisi ndio tunaweka hela yetu. Alafu wakati mwingine tunakosa za halmashauri ni zipi, za mchango wa wananchi ni zipi. Lakini sehemu zingine wananchi hawajatoa hata 10, wamechangia nguvu zao tu kuleta mawe, kukusanya mawe, kuchimba, alafu ikabadilishwa kwa nini? Lakini kwa nini Longido? Longido unaenda hospitali ya wilaya, hali ni mbaya. Nilikuja bilioni 1.5 sisi tulimaliza, tulikuwa tunagombana tumeibiana, si ndio eh? Tumekuja tumewaongezea. Na ukumbuka nilikuja siku ile nikamwambia tukatafute milioni 300, tukawaongezea kama milioni 1800. Mpaka leo haijaisha. Nimeenda nimeogopa kuendelea kukaa hapo. Umenielewa eh? Kwa hiyo sisi tunahisi kwenye wilaya ya Longido kwenye afya tunaibiana. Kwa hiyo mkurugenzi, injinia, kwa hiyo nafikiri dasi tukisema sisi kwamba ichungue, unajua sasa ni watu gani wanahusika, si ndio eh? Maana sisi hatujasema mmeiba, ila tumesema kwamba kwa hela hii tunatakiwa tuwe tumemaliza. Kwa hiyo tumeibiana, ikachunguzwe, si ndio eh? Nitashauriana na wenzangu wa TAMISEMI na tutashauriana haraka sana, aletwe DMO mpya, aondolewe DMO aliyoko wilaya hii, tuletewe DMO mpya mpya kabisa. Lakini DMO mpya atakayekuja, kazi atakayefanya namba moja ni kuvunja CHMT. Inaitwa CHMT ile hospital na CHMT yake hawamshauri vizuri, ivunjwe nayo. Na RMO tusaidie hilo kwamba moja DMO atoke, si ndio babangu? Na nitawasiliana na wenzangu wa TAMISEMI, nitawasiliana na wenzangu wanaohusika na mambo ili tuweze kufanya maamuzi ya haraka, Longido ipate DMO mwingine.
Kuna jambo moja ambalo limerudiwa na wataalamu wetu kwamba michango ya wananchi haitoki. Mimi naomba tu hilo swala pia liangaliwe kwa makini, kwa sababu hatutaki serikali kule juu ione kwamba hawa wananchi wataki kuchangia maendeleo. Hata diwani mchangia hapo shilingi ngapi?
Wamechangia. Sijaweza kuainisha ni kiasi gani, lakini DMO anaweza kuzungumza, lakini wananchi wamechangia, na hata sasa tunapoongea wananchi wanachangia milioni 44.
Tangu msingi cash.
Ndio.
Sasa hiyo jamani, pia sio vizuri kutotoa credit mahali ambapo credit inatakiwa itolewe. Hata kule Ngarenaibo ambapo muda haukuruhusu kwenda, wananchi wa vijiji vinne vya ile kata ya Ngarenaibo walichangishwa milioni 4, milioni 20 cash. Mpaka leo wananchi wanakuwa wazito wa kuchanga kwa sababu hawajui hizo fedha zilivyotumika.